Mambo ya maandamano tutakomesha. Nyinyi mnanielewa? Mambo hiyo nimesema no. Hatutaki hiyo maneno tena. Imetosha. I have told them enough is enough. Tumewapatia opportunity ya kwenda kuzungumza kule bunge. Sasa hawataki mambo ya amani kule bunge. Wanataka fujo, wanataka kulete vita. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare. Ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wacheni hiyo mchezo. Wacheni hiyo mchezo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mambo hii mnatuambia mambo ya server ni mambo ya ujinga. Mambo ya server wananchi walimalizana. Wacheni kutubeba ufala. Sijui kama tunaelewana. Si mambo ya uchaguzi tulimaliza? Ah, watu wawache mchezo. Na wache madharau. Unajua saa zingine wananipima, wananiangalia ati oh, sijui huyu hata baba yake hajulikani. Mtajua hamjui. Mambo ya uchaguzi iko nyuma yetu. Sasa ni kuungana, kuunganisha jamii zote, viongozi wote waungane, tushughulikie maendeleo ya taifa letu la Kenya, tushughulikie mahitaji ya wananchi milioni 55 wa Kenya, watoto wao wasome, tuwe na maendeleo ya hospitali, tupange madawa hospitalini, tupange barabara, tupange vile tutapeleka taifa letu la Kenya mbele, tupange ajira ya hawa vijana, tupange mambo ya kilimo, tupange ufugaji, tutengeneze mali, tuondoe umaskini, tupige hatua ya kwenda mbele. Hiyo ndio kazi imebaki. Kazi ya kulete fujo, kuharibu uchumi wa Kenya, kulete vita katika taifa letu la Kenya, hatuwezi kukubali, na serikali ya Kenya haiwezi kukubali. Hata uwe nani, hata uwe umetoka wapi, you have no license to cause chaos, to cause anarchy in the Republic of Kenya, to destroy people's property.